MwangaBora. Fikiria kidogo.
Unajua hapa tunajipendelea tu wanawake. Siku hizi na wanaume pia wananyanyasika.
Ni muda wa kupeana mwanga kuhusu masuala mbalimbali.
Masuala ya afya,
Kina baba tukumbuke kutokuwapa msongo wa mawazo kina mama wanapokuwa wajawazito, kwa sababu wanahitaji kuwa na amani katika miezi yao yote 9 ya ujauzito.
siasa,
I believe the road of true democracy remains the better path.
elimu,
Nani alifanya research kwamba ubongo wa binadamu unahitaji kila mwaka darasa moja? Lakini kama watakubali watunga sera, mwaka mmoja watu wakasoma madarasa matatu au manne, ili mtu akimaliza shule arudi huku, tuje tuende na maisha kijana akiwa bado mdogo.
ujasiriamali na biashara,
Sasa walimu wengi wa vyuo vikuu wamekwenda madukani kutafuta vitabu vya ujasiriamali vilivyokuwepo madukani, wakatengeneza curriculum. Sasa vitabu vile vimeandikwa Ulaya, Marekani, India, wanazungumzia uchumi wa nchi zile. Kwa hiyo mule mna manadharia mule mazuri sana, lakini sisi shida zetu sio zile.
saikolojia, burudani na michezo na masuala mengine mbalimbali.
Mapambano yanaendelea.
Ni MwangaBora kila Jumamosi hapa hapa Radio Free Africa.
Habari ya Jumamosi ya leo msikilizaji, popote ambapo unatutegea sikio kwenye masafa ya FM, masafa ya kati, lakini vile vile kwenye mtandao. Kama mtaji wako namba moja uko vema, upo intact, yani afya ya mwili na akili, basi ni vema. Kama hauko vema, mimi nakuombea tuendelee kuwa na furaha kama watu wengine. Mimi ni Dennis Mwasalanga. Katika MwangaBora leo tunaangazia zao la kimkakati la tumbaku. Kwa mujibu wa waziri wa kilimo Hussein Bashe, akiwa mbele ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, alisema Tanzania ina lengo la kuzalisha tumbaku kati ya tani 170,000 hadi tani 200,000 kwa mwaka, na kwa sasa tayari nchi imefikia uzalishaji wa tani 122,000 kila mwaka. Alizungumza kwenye ziara ya kikazi ya Rais Samia pale mkoani Morogoro. Waziri huyo wa kilimo pia alisema tayari Tanzania inajivunia kupata zaidi ya dola milioni 400 kutokana na usafirishaji wa tumbaku kote duniani. Lakini vile vile bei ya tumbaku imeendelea kupanda kutoka wastani wa dola 1.4, ukizidisha kwa 2600 utapata takriban kama shilingi 3600 na kitu hivi, na imefikia dola 2.4. Ukizidisha dola 2.4 mara 2600 haukosi kama 8600 hivi. Kwa hiyo ndio wastani wa bei ambayo imeongezeka ya tumbaku, na wakulima wa tumbaku wameendelea kuneemeka kote Tanzania. Kwenye MwangaBora leo tuko pale Mara tukiangazia kilimo cha tumbaku ambalo linalimwa katika baadhi ya mikoa na wilaya zake hapa nchini. Na zao hili la kimkakati lilianza kulimwa nchini Tanzania pale mwaka 1930 kwa mujibu wa tovuti mbalimbali zinaonesha hivi, na lilianza kulimwa pale wilayani Songea mkoani Ruvuma, na mpaka sasa takriban mikoa 13 na wilaya 33 zinafanya vema kabisa kwenye uzalishaji ama kilimo cha tumbaku. Na pale Mara wilaya za Rorya, Tarime na Serengeti zimeweka mikakati kadhaa ikiwamo kuwakutanisha maafisa ugani ili waweke mikakati kamambe kwa ajili ya kufanya vema kwenye kilimo cha tumbaku. Ushirika wa wakulima wa Mara WAMACU, kwa kuona umuhimu wa zao hilo na kuunga mkono jitihada za serikali kuhusu zao hilo, wameweka mkakati wa kuwakutanisha maofisa ugani kutoka wilayani Rorya, Serengeti na Tarime ili kupata mafunzo na baadaye mafunzo hayo yawasaidie wakulima. Lengo kubwa ni kuongeza uzalishaji katika wilaya hizo.
Mimi ninaitwa Catherine William Gimbika. Nimefurahi kupata hii fursa ya kuhudhuria mafunzo juu ya uzalishaji wa tumbaku ambayo yanatolewa na TORITA, kitengo maalum kinachofanya tafiti mbalimbali katika zao la tumbaku. Lakini pia tuwashukuru na kuwapongeza ushirika wa wakulima wa Mara ambao wameona umuhimu kwa sisi wataalamu wa kilimo kutujengea uwezo juu ya kujua kwa undani zaidi uzalishaji wa zao la tumbaku. Ni matumaini yangu kama afisa kilimo ambaye nina nia na haja kubwa katika kuwezesha wakulima wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kuweza kuzalisha kwa tija, kwa maana ya wingi na ubora, watumie mbinu sahihi za kiuzalishaji kuanzia maandalizi ya mashamba, jinsi ya kuchagua mbegu, jinsi ya kuweza kutunza vizuri mashamba, masoko na vitu vingine ambavyo vinaendana na taratibu mbalimbali za uzalishaji wa tumbaku, kwamba tutaweza kuinuka kwa njia moja au nyingine. Kwa maana ukifanya kitu kwa utaalamu pasipo kutumia mazoea kabisa, kwa uhalisia utazalisha kwa wingi na ubora, na hatimaye tutaweza kuondokana na hili tatizo au changamoto mbalimbali za umaskini unaokumba asilimia kubwa ya Watanzania ambao ni wazalishaji, lakini wakiwa wamebeba rasilimali nzuri na ya kifahari ambayo Mungu imetupa inayoitwa udongo. Nchi nyingi hazina maeneo ya kulima, lakini sisi tuna ardhi ya kutosha kwa kilimo na inayofaa. Nina imani kwamba tukitumia sahihi sawa na maelekezo tunayopewa, sawa na nia iliyopo ya Jamhuri ya Tanzania kuunga wakulima katika kutoa pembejeo kwa ruzuku mbalimbali, basi tutaweza kufika mbali. Ni mawazo au ni dhamira yangu pamoja na washiriki wenzangu kwamba tunapotoka hapa sasa, kwa ujumla mkoa wa Mara, Tarime kwa ujumla, Rorya, Serengeti na maeneo yote yanayozalisha tumbaku na yale ambayo hayazalishi, basi tutakwenda kusukuma gurudumu hili kwa nguvu mpya, tukiwa na utaalamu wa kutosha, tukiwa na nia kabisa, tukiwa tuna uhakika wa kile tunachokifanya kwa ajili ya kuweza kuzalisha kwa tija na kuweza kuinua pato la mkulima mmoja mmoja, lakini maeneo yanayozunguka maeneo ya wakulima hayo, kuongeza pato la taifa na hatimaye kuinua na kuchangia pato la taifa kupitia kilimo cha tumbaku kwa asilimia kubwa. Wakulima watarajie ushauri wa kitaalamu ule ambao ni wa kutosha na wa uhakika.
Kwa majina naitwa Mashulule Jumbe. Mimi ni kaimu afisa kilimo, mifugo na uvuvi Rorya. Kwamba sasa tumbaku inaenda kuonekana kwamba ni zao la kibiashara, ni zao mbadala kwa wakulima wetu. Na washauri tu wakulima kwamba wasitegemee tu mahindi kwamba ndio zao. Nimepata taarifa kwamba kilo moja ya tumbaku ni 8,000. Sasa kama kilo moja ya tumbaku ni 8,000 na unaweza ukapata zaidi ya kilo 1,000 kwenye ekari moja, basi wakulima sasa wahame kwenye mazao ya mazoea, tuende kwenye tumbaku, kwa sababu ni zao ambalo halina gharama kubwa kwenye kupanda mpaka kuvuna. Ni zao ambalo linahimili kwenye udongo ambao tunautegemea. Kwa hiyo ni wakati sasa wa wakulima wengi katika wilaya yetu ya Rorya kuhamia kwenye mazao mengine mbadala kuliko kutegemea mazao ambayo yamezoeleka, ambayo wakati mwingine yanaweza akawa hayana tija kama tumbaku. Sisi kama wilaya tuna mkakati wa kuhamasisha wakulima kuhusu mazao ya kimkakati. Tumepata sasa hii idea nyingine ya tumbaku. Tunachokifanya tukitoka kwenye warsha hii, tukitoka kwenye semina hii, moja kwa moja tunaenda kwenye vijiji vyote ambavyo wakulima wanaweza wakahamasika, tuwahamasishe, tuwafundishe na faida ili waweze kulima tumbaku kwa wingi.
Kumekuwepo na changamoto ya pembejeo, lakini WAMACU tayari wameingia moja kwa moja. Hili unalizungumziaje?
Kwanza tunawashukuru sana WAMACU. Wakulima wamenihakikishia, baadhi ya wakulima ambao wako kwenye semina wamenihakikishia kwamba kupitia vyama vyao wameshapewa mbegu. Kikubwa tu ni kwamba wakulima wengine wahamasike, wachukue mbegu, wapate elimu, waendelee kulima tumbaku. Tumbaku sasa ni mali.
Mimi kwa majina naitwa Samuel Galos, natokea Roche Amcos, wilaya ya Rorya, kata ya Roche. Nitazidi kuhamasisha, nitazidi kuwatia moyo ili zao hili lilete manufaa kwa wakulima na kwa wananchi na pia kwa wilaya yangu na kwa mkoa wangu na pia kwa taifa langu, ambayo yamenifungua kichwa na yamenifungua mawazo kwa vitu ambavyo nilikuwa sivijui, manufaa ya tumbaku, faida ya tumbaku na hata jinsi tumbaku inavyoweza kuinua uchumi wa wananchi wa kipato cha chini na hata kipato cha juu, na pia hata kwa ajili ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wa serikali yetu na pia na makampuni mbalimbali na hata vyama vya ushirika ambavyo viko mkoa Mara na hata Tanzania nzima na makampuni ambayo yako nje, tunaomba ushirikiano wao kwa ajili ya kuinua uchumi wa Watanzania.
Na hii ni Mwanga Bora ya Radio Free Africa ukiwa nami Dennis Mwasalanga, mwenzangu ni Frankius Cleophas akiwa pale Mara, na Marwa Gisiboye ni meneja wa ushirika wa Maku pale mkoani Mara.
Tunategemea kwamba mafunzo haya yataleta tija katika uzalishaji bora wa tumbaku. Tutaona tija na hiki kilimo kitawaletea watu wetu manufaa makubwa kwa ajili ya kuwaongezea kipato, hasa kwenye maeneo ambayo ni ya kilimo. Kwa hiyo matumaini yetu ni kwamba kwa maafisa wetu watakapokuwa wamepata hiki kitu, tutatembea sasa mkulima kwa mkulima kwa ajili ya kutoa elimu ya namna bora ya kulima, ya namna bora ya kusia vitaru, ya namna bora ya mabani.
Na tunategemea ujenzi wa mabani, mafunzo ya ujenzi wa mabani hivi karibuni kutoka kampuni ya Alliance One ambayo na yenyewe tumesha confirm kwa ajili ya hilo. Tuna imani yetu kwamba tunahitaji kufanya kazi hii katika standard ya hali ya juu kama ambavyo tunafanya katika kahawa na maeneo mengine kama mbolea kuwahudumia wakulima. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba jambo hili linakuwa na tija kwa ndugu zetu na wakulima wote wa mkoa wa Mara. Na uhamasishaji huu utaendelea katika maeneo ambayo pia kilimo hiki hakipo. Tunategemea kwenye maeneo ya uwanda wa chini ambao pia umekaliwa na wale watu ambao wengi wamepakana na ukanda wa maji. Kwa hiyo eneo hilo watu hawana zao maalum la kilimo. Tunahitaji sasa tuchomeke hili zao pale kwa ajili ya kuwapa mbadala kutoka kwenye kilimo cha mazao ambayo serikali inayapiga vita yakiwemo mazao ya bangi. Kwa matumaini yetu ni kuhakikisha kwamba hawa watu wakipata mazao haya inaweza ikawa ni mbadala mkubwa na ikawa na tija kubwa kwa ajili ya kuendeleza eneo. WAMACU imesajiliwa kwa maana ya kutoa huduma katika maeneo yote. Ndio maana unaona tunatoa huduma kwenye kahawa, tunatoa huduma kwenye pembejeo za kilimo ikiwemo mbegu, mbolea pamoja na viuatilifu. Hiyo ni kazi ambayo tunaifanya. Lakini pia tuna mpango wa kwenda kwenye ununuzi wa mahindi. Kwa hiyo tunategemea kazi hiyo pia tutaifanya WAMACU. Mpango umeshakamilika, tunategemea kurudisha Dodoma kwa ajili ya kuidhinishwa na mrajisi. Kwa hiyo na hata hivi karibuni tulikuwa pia tumeingia kwenye eneo la dengu na choroko. Kwa hiyo WAMACU ni chama ambacho kinajihusisha na mazao na shughuli zingine nyingi, na tunategemea hata kwa baadaye tuende kwenye shughuli nyingi hata za ujenzi, za huduma mbalimbali ambazo lengo litakuwa ni kwa ajili ya kumnufaisha mkulima pamoja na kukuza chama hiki kwa ajili ya kuhudumia watu.
Swala la soko likoje kuhusu ili zao ambalo tayari mmeliwekea kipaumbele?
Swala la soko, uzuri wa zao hili ni kwamba mkulima anaenda shambani na mnunuzi, anaenda shambani na mnunuzi pamoja na mabenki. Kwa hiyo ina maana kazi hii tunafanya kwa pamoja. Kwa hiyo si biashara ambayo mtu atasubiri tena kwamba akanunue sio akapeleke sokoni. Hapana, hii unatoka shambani, mnunuzi anachukua mzigo wake ndani ya saa 24 mpaka wiki moja unakuwa umekula hela yako. Kwa hiyo inakuwa haina mchakato.
Wito wako sasa kwa wananchi kuchangamkia fursa hii ambayo umekuja nayo nyie kama WAMACU?
Wito wangu ni ninatoa rai na kuomba wakulima na wananchi wa maeneo ya Tarime, Rorya, Serengeti na maeneo mengine hata kwenda Bunda na Butiama waingie kwenye hichi kilimo. Nafikiri kinaweza kuwa mkombozi sana katika maisha ya watu kama ilivyokuwa hapo nyuma. Kwa hiyo ninaamini kwamba kwa kuwa sasa tutakifanya kwa maana ya ushirika mkubwa wa kati ya serikali, vyama, chama cha ushirika, chama kikuu cha ushirika AMCOS pamoja na mkulima na makampuni wadau na wanunuzi wa tumbaku. Kwa hiyo itafanyika kwa modality mzuri na italeta tija na manufaa makubwa.
Daniel Chacha ni afisa kilimo msaidizi chama cha ushirika WAMACU, anabainisha jitihada za ushirika huo ili kuweza kuwakwamua wakulima.
Cha kwanza kabisa, mpaka sasa tumeishagawa mbegu kwa wakulima tukishirikiana na kampuni ya Alliance zaidi ya wakulima 550 wote wamekwisha pata mbegu kwa ajili ya kuingia shambani. Lakini sambamba na hivyo tumesimamia utengenezaji wa vitalu vya wakulima kwenye zao hili la tumbaku. Kwanza kabisa tufahamu tumbaku ni zao geni katika wilaya yetu ya Tarime na wilaya zingine, maana historia inaonyesha liliwahi kuwepo, lakini baada ya wanunuzi kukoswa wakawa wakulima hawazalishi zao la tumbaku. Sasa wakulima wamerudi rasmi kwa ajili ya uzalishaji wa zao la tumbaku, na kwa hakika zaidi kupitia mafunzo haya yanayotolewa na TORITA tutazalisha tumbaku nyingi, na wakati mkubwa, kwa wakati fulani tumbaku hii itatusaidia kwa ajili ya kuinua uchumi wa halmashauri yetu kupitia uzalishaji, na pia tutakuza sana kipato cha wakulima na kipato chetu cha halmashauri kitaongezeka kupitia ushuru utakayotozwa. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa mafunzo haya na nashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna inavyozidi kutupatia huduma hizo kwa nafasi kubwa. Lakini sisi kama chama kikuu cha ushirika tutatoa mbolea Za mikopo. Mbolea zitakuwa ni NPK na CAN kwa wakulima ambao watakuwa wamejihusisha na zao la tumbaku. Lakini sambamba na hivyo tutatoa huduma ya viuatilifu ambavyo vitahitajika kwa ajili ya zao la tumbaku. Lakini sambamba na hivyo sisi kama chama kikuu cha ushirika tutatoa huduma ya water cane, vifaa vyote vitakavyokuwa vimetumika, na tutatoa elimu ya ujenzi wa mabani, vifaa vitakavyohitajika kwa ajili ya ujenzi wa mabani. Lakini sambamba na hivyo mpaka sasa tumeshafikia wakulima takribani wote, tumepata makisio yao kwa ajili ya kuyaingiza kwenye majumuisho, tutume TCGE kwa ajili ya kupata ufumbuzi yakinifu juu ya changamoto zinazokuwa zikiwakabiliwa.
Eric Zawadi Anthony ni mmoja ya wakufunzi ambao wametumika kunyunyiza maarifa kwa maafisa ugani hawa, na anaeleza manufaa ya mafunzo hayo mbele ya kipaza sauti cha Radio Free Africa.
Kwa majina naitwa Eric Zawadi Anton, ni mtafiti kutoka Taasisi ya Utafiti wa Tumbaku Tanzania. Niko hapa au tuko hapa kama wakufunzi tunaowafundisha mabwana shamba wa mkoa wa Mara kwa ambao wanatoka katika wilaya zote ya maana ya Serengeti, Rorya, hapa Tarime DC na Tarime vijijini. Kwa hiyo lengo la mafunzo ni kuwapatia elimu sahihi ya kilimo bora cha tumbaku mabwana shamba. Lengo lake ni kuweza kuwafikia wakulima na kuwapa utaalamu sahihi wa uzalishaji wa tumbaku wenye tija. Kwa hiyo tunategemea sasa hawa mabwana shamba watapeleka utaalamu huo kwa wakulima, na wakulima ili wapate tija ni lazima watumie kanuni bora za kilimo cha tumbaku kama ambavyo watakavyoelekezwa na wataalamu wao. Kwa hiyo tumbaku ina faida kubwa kwa maana ya kumpatia mkulima mmoja mmoja kipato, kuipatia serikali au kuipatia nchi fedha za kigeni, kwa sababu zaidi ya asilimia 95 ya tumbaku yetu inayozalishwa hapa nchini inauzwa nje. Kwa hiyo hiyo ni faida ya kuanzisha kilimo cha tumbaku hapa mkoani Mara. Lakini faida nyingine specifically kwa mkoa wa Mara ni kwamba itaisaidia halmashauri zote hizi kupata ushuru kutokana na kuuza kwa zao la tumbaku. Kwa takwimu ni kwamba halmashauri inapata 5% ya mauzo ghafi yote ya tumbaku inayozalishwa katika sehemu husika. Hivyo hizi halmashauri za mkoa wa Mara zitapata fedha za kutosha kwenye tumbaku. Kwa hiyo sasa rai yetu ni kuomba halmashauri, mabwana shamba na WAMACU kusimamia vizuri sana kilimo cha tumbaku katika mkoa huu, kwa sababu kuna historia kwamba huu mkoa unalima vizuri tumbaku, lakini mara nyingine kuna kutokufuata taratibu. Lakini sasa hivi kwa kuwa wamekuja na nia mpya, kwa hiyo tunategemea kwamba watafuata taratibu na watasimamiwa vizuri na viongozi wao kwa ajili ya kuwaletea wananchi wao tija, kwa ajili ya kuisaidia halmashauri kupata fedha kwa ajili ya maendeleo ya wananchi.
Kama umefuatilia, baadhi ya watafiti wanasema uharibifu wa misitu ni wa kiwango cha juu sana, na baadhi ya wakulima wa tumbaku wametajwa kwamba wanachangia katika uharibifu wa misitu kutokana na kutumia kuni na mkaa kwenye mchakato wa kuchakata ile tumbaku. Sasa je, kuna tafiti zozote ambazo zimefanyika ili kulinda mazingira wakati mkoa huu wa Mara ukielekea katika uzalishaji wa kina ama uzalishaji wa juu wa tumbaku?
Taasisi ya Utafiti wa Tumbaku Tanzania kazi yake ni kufanya tafiti zote zinazohusu zao la tumbaku, na tafiti ambazo zina tija ni lazima ziende kuzimnufaisha mkulima wa tumbaku. Mpaka sasa tumefanya tafiti za kuleta mbegu bora ambazo zina mavuno makubwa na tayari zimesajiliwa na zinatumika. Lakini pia taasisi yetu imeshafanya tafiti za njia mbadala wa kukaushia tumbaku, kwa sababu tumbaku tumekuwa tukilalamikiwa kuharibu mazingira kwa sababu ya kupata kuni, lakini tumefanya tafiti za kubadilisha majiko ambayo ni ya kisasa yanatumia matawi kidogo ya kuni, kwa hivyo kulinda mazingira. Lakini pia tumefanya tafiti za nishati mbadala ya kukaushia makaa ya mawe ambayo yameonekana ufanisi wake uko sawa na kukaushia kuni. Lakini pia tumefanya utafiti mwingine wa nishati mbadala wa kukausha kwa kutumia vijitofali, tunaita sawdust briquettes, tofali vya mbao, vijitofali ambavyo vinatokana na maranda ya mbao vinagandamizwa na kutoa vitofali ambavyo vinatumika kwenye kukaushia tumbaku.
Mumanyi Range ni mwenyekiti wa ushirika wa wakulima wa Mara WAMACU. Anasema kwamba zao la tumbaku ni zao la kimkakati kwao ili kupunguza kilimo cha zao la bangi. Yaani anaamini kwamba uzalishaji mkubwa wa tumbaku utapunguza kilimo cha bangi.
Ni agizo la serikali kwamba tuweze kusimamia zao hili la tumbaku ili kupunguza upandaji wa bangi. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni faida kwetu na serikali tunaipunguzia mzigo. Swala la tumbaku ni swala la mkakati ambalo sisi kama WAMACU tuliagizwa tuweze kulisimamia ili kuweza kupunguza kilimo cha bangi kwenye maeneo yale ambayo yamejificha, kwa sababu wakulima wanahitaji mapato. Tumejiingiza kwenye swala la tumbaku ili kupunguza kilimo cha bangi ambacho kinasemekana Tarime kinachukua sehemu kubwa, hasa sehemu za nyanda za chini na milimani. Chama kikuu cha WAMACU kina shughuli nyingi kinazofanya ikiwemo kilimo cha kahawa.
Lucas Kiondere ni mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoani Mara. Anasema mafunzo haya sasa yatakuwa chachu kwa wataalamu hao ili kuwawezesha wakulima kuzalisha kwa wingi kama walivyokuwa wakizalisha kipindi cha nyuma.
Ni imani ya uongozi wa ushirika ngazi ya mkoa kwamba kwa kupitia mafunzo haya kuwawezesha wataalamu wa kilimo ambao ni maafisa kilimo kutoka ngazi ya kata na vijiji, lakini maafisa kilimo kutoka chama kikuu cha WAMACU na watendaji wa vyama wataenda kutumia mafunzo haya kushusha ile elimu watakayoipata kwa wakulima kwa lengo la kuwajengea uelewa wa mbinu bora za kuzalisha miche, mafunzo bora ya tumbaku, ukaushaji, uchambuaji, ufungaji bora wa mitumba na uuzaji wa tumbaku. Kwa hiyo tunaamini kwa kupitia mafunzo haya yataenda kuwawezesha wakulima wetu waliopo kule chini na tuweze kuzalisha kwa wingi kama tulivyokuwa tukizalisha miaka ya nyuma. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue nafasi hii kutoa chachu kwenye chama chetu kikuu ambacho kimeratibu mafunzo haya. Tunaamini zao hili linarudi katika wilaya ya Tarime na Rorya. Wawe na mkakati mzuri katika ngazi ya kata na vijiji kwa kupitia vyama.
Wilaya ya Serengeti ndio wilaya ambayo imekuwa ikizalisha kwa wingi zao la tumbaku, na Paskali Mazengo anasema kwamba wilaya nyingine hazina budi kuiga ama kujifunza kutoka wilaya ya Serengeti, lengo likiwa ni kuongeza tija katika kilimo hicho.
Na kama meneja alivyosoma taarifa, sisi Serengeti hili zao la tumbaku tumelianza siku nyingi, ingawa tu ilifika kipindi hapo katikati ikatokea sitafahamu, zao likawa limeshuka sana, lakini sasa hivi tumeanza, na kama alivyosema tayari tuna vyama 22 ambavyo vinajishughulisha na zao la tumbaku, na msimu ulioisha tumezalisha zaidi ya kilo 1,200,000 point. Kwa hiyo niombe kwa wilaya ya Rorya na Tarime ambao sasa tunaingia kwenye huo mnyororo wa uzalishaji wa zao la tumbaku, tupambane kwa sababu wananchi wetu wanahitaji kipato, na sitegemei kama tusipowashika mikono na kuwasogeza karibu watapata hicho kipato.
Sasa akifungua rasmi mafunzo hayo ya siku 8, aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Tarime Kanal Maulidi Surumbu ametoa historia kidogo kuhusu zao la tumbaku.
Na kwa mujibu ya tovuti ya Bodi ya Tumbaku Tanzania inatukumbusha kwamba zao la tumbaku liliingia Tanzania mwaka 1930 kwa mara ya kwanza iliweza kulimwa kule Songea, na wakati ule ilikuwa inaitwa Nyasaland. Lakini baadaye zao hilo liliweza kuenea maeneo mbalimbali Tanzania, lakini eneo la pili lilikuwa ni wilaya ya Urambo baada ya vita kuu ya pili mwaka 1940.
Hivi sasa zao hili linalimwa kwenye maeneo mengi Tanzania, na kwa takwimu zilizopo kwa hivi sasa ni mikoa 13 ndio inayolima zao la tumbaku, wilaya 33 ikiwemo mkoa wetu wa Mara ambapo tuna wilaya tatu ambazo zinalima zao la tumbaku, na wilaya hizo ni Serengeti, Rorya na Tarime. Lakini pia nilikuwa namnong'oneza mwenyekiti wangu hapa wa WAMACU kwamba kwenye wilaya hizi ni maeneo gani yanayolima tumbaku. Kaniambia kwa wilaya ya Serengeti ni kata zote. Tuwapigia makofi mengi sana. Lakini kwa wilaya ya Tarime ni kata zipatazo 10 zinalima, tupigie makofi. Lakini pia kwa wilaya ya Rorya ni kata 6, tuwapigie makofi mengi sana. Kwa hiyo zao hili limeendelea kuimarika baada ya serikali kuitangaza kuwa ni zao la mkakati. Ni zao ambalo limeendelea kuwanufaisha wakulima ambao wanalima tumbaku, na kama alivyoeleza mkurugenzi wa Serengeti kwamba kuna wakati watu kama walianza kukata tamaa, lakini kutokana na jitihada za serikali pamoja na sekta binafsi zao hili limeanza kuimarika kwa bei. Kwa mfano, mwishoni mwa mwaka jana Novemba 2023, zao hili lilikuwa bei yake iliongezeka kutoka shilingi 4625 kwa kilo hadi kufikia shilingi 6100 kwa kilo. Kwa hiyo ni zao ambalo lina tija kwa mkulima.
Na mkuu huyo wa wilaya ametumia fursa hiyo kuagiza wataalamu hao wa kilimo kufikisha elimu hiyo, huku wakurugenzi wa halmashauri wakitenga budget kwa ajili ya zao hilo la kimkakati.
Lakini pia kuendelea kuhamasisha wakulima zaidi katika maeneo yenu kuitikia kilimo cha tumbaku na kuhimiza tija kwa kilimo husika ili kuinua pato la mkulima, sambamba na kuwahimiza wakulima kujiunga na vyama vya ushirika ili kuhudumiwa kwa urahisi. Tatu, kusimamia ubora wa zao la tumbaku kuanzia shambani hadi sokoni ili kuwezesha kupata bei nzuri katika soko. Lakini nne, nizitake kamati za kilimo za wilaya kuimarisha vikosi kazi vya kusimamia swala zima la biashara ya mazao ya kimkakati, hasa zao hili ambalo leo tunapata mafunzo, zao la tumbaku, katika maeneo yao ili kudhibiti utoroshaji wa mazao husika na kupelekea upotevu wa mapato ya serikali yatokanayo na ushuru wa mazao. Lakini pia niwatake watendaji wa vyama vya ushirika kuhakikisha vyama vinatekeleza wajibu wao kwa kadri ya miongozo katika usimamizi wa vyama vya msingi vya ushirika wa mazao ili kuongeza uzalishaji na tija katika mazao ya kimkakati kwa minajili ya kuinua pato la mkulima sambamba na kuimarisha ushirika wa biashara kwa manufaa ya wanachama, wakulima, kiuchumi na kijamii. Lakini pia niwaombe wakurugenzi watendaji wa halmashauri kwenye wilaya hizi tatu na wakuu wa sekta ya kilimo katika maeneo ya uzalishaji wa tumbaku na mazao ya kimkakati kujitahidi kutenga bajeti toshelevu ya kuimarisha huduma za ugani kwa wakulima kwa lengo la kuongeza uzalishaji wa mazao utakaowezesha kuongeza ukusanyaji wa mapato kupitia ushuru wa mazao husika. Lakini pia ni washauri wadau wa bia wa maendeleo kuangalia namna bora ya kushirikiana na vyama vya ushirika katika swala zima la uwekezaji wa maendeleo ya kiuchumi na kijamii.
Kiongozi huyo pia ameelekeza maofisa ugani kubainisha maeneo sugu ambayo yanazalisha zao la bangi ili wafanye mbadala sasa, badala ya kulima bangi walime tumbaku kama zao la kimkakati. Ni Kanali Maulidi Surumbu aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Tarime kabla ya mabadiliko ambayo yamefanywa hivi juzi na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini sisi tunaamini maagizo ya ofisi ya mkuu wa wilaya yanaendelea kufanyiwa kazi kwa sababu hii ni taasisi, hata mtu akiondoka maelekezo yanabaki ofisini. Na hii ni Mwanga Bora ya Radio Free Africa ukiwa nami Dennis Mwasalanga, mwenzangu ni Frankius Cleophas akiwa pale Mara.
This is
Mwanga Bora. Fikiria kidogo.
Unajua hapa tunajipendelea tu wanawake. Siku hizi na wanaume pia wananyanyasika.
Ni muda wa kupeana mwanga kuhusu masuala mbalimbali.
Masuala ya afya.
Kina baba tukumbuke kutokuwapa msongo wa mawazo kina mama wanapokuwa wajawazito, kwa sababu wanahitaji kuwa na amani katika miezi yao yote 9 ya ujauzito.
Siasa.
I believe the road of true democracy remains the better path.
Elimu.
Nani alifanya research kwamba ubongo wa binadamu unahitaji kila mwaka darasa moja? Lakini kama watakubali watunga sera, mwaka mmoja watu wakasoma madarasa matatu au manne, ili mtu akimaliza shule arudi huku, tuje tuende na maisha kijana akiwa bado mdogo.
Ujasiriamali na biashara.
Sasa walimu wengi wa vyuo vikuu wamekwenda madukani kutafuta vitabu vya ujasiriamali vilivyokuwepo madukani, wakatengeneza curriculum. Sasa vitabu vile vimeandikwa Ulaya, Marekani, India, wanazungumzia uchumi wa nchi zile. Kwa hiyo mule mna manadharia mule mazuri sana, lakini sisi shida zetu sio zile.
Saikolojia, burudani na michezo na masuala mengine mbalimbali.
Mapambano yanaendelea.
Ni Mwanga Bora kila Jumamosi hapa hapa Radio Free Africa.